Maneno ingine yenyewe hauwezi kuelewa, inaomba tu ikuwe na imani yako ya kipekee. Huko vitu vingine inaomba ukuwe na imani tu ya kipekee yako yako tu, yenye haiko plagia. Mnayo plagia haiko plagia. Unaona sawa ule mwanamke aliyekuwa akitoka damu miaka 12. Biblia alisema aliona umati ni akabambi sana, ni kubwa. Anasema kufika kwa ule tipe iko neema. Me kusema niongee naye, ile iko impossible. Akasema no, nitakazana. Nitakuta kuta kule chini, nikimubana tu nagusa ile kanzu yake nitapona. Akamgusa sababu alikuwa na imani yake ya kipekee. Imani yake ikamconnecte kwa nguvu za Kristo na nguvu zikatoka Kristo na akapona. Na wakati Yesu sasa anaambia wanafunzi wake akasema, mtu amenigusa. Petro akamwambia, Yesu vraiment na ulishakuwa nawe kichwa chako iko saa haiko mzuri. Watu wenyewe wanakuzunguruka hivi, ya beaucoup de gens wako na kugusa gusa. Comment est-ce qu'on unasema mtu amekugusa? Mais c'est normal, no? Akamwambia no, hamuelewi. Kuna mtu ambaye aliyenigusa na shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mguso wake hauko tofauti, nimesikia nguvu zinanitoka. Mguse Mungu kipekee, kipekee yako yako, kreye yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alitufundishaka, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako. Hiyo ni ya watu wote. Hizi ni ya watu wote. Maombi yako ya kipekee ni nini? Unamgusa Yesu namna gani? Kadiri unasoma Biblia, kadiri utamgusa Mungu kipekee. Utamgusa, anashtuka. Anasema, nguvu zimenitoka. Nguvu zimenitoka. Watu wanakuuliza, zimekutoka namna gani? Mbona watu wanakuzunguruka? Anasema no, hamuelewi. Kuna mtu amenigusa kipekee. Haleluya. Mguse Mungu kipekee kwa mwaka huu, kwa juma hii, kwa siku ya leo, katika nyumba yako, mahali uliko, mguse Yesu, asikie impact, asikie kuwa kuna kitu ambacho kimenitoka. Haleluya. Hakuna kitu kinachoweza kumshinda Mungu.